Wavivu kutembea, alafu ni wavivu kujisimamia, hasa kwa wanawake. Wanapenda vitu vya bule bule, vitu vya mteremko, ndio wajikita mpaka wengine anamlazimu hata bodaboda yule amshawishi kwa mambo fulani ili apate ule urahisi wa kubebwa kila siku.
Unapombeba dada au unapombeba mwanamke, si ndio? Ukamtoa sehemu fulani ukampeleka sehemu nyingine, utashtukia na kuomba namba ya simu, anakuambia kaka, hebu naomba namba yako ya simu, nitakuwa nakupigia, unakuwa bodaboda wangu, si ndio? Ukishampa namba ya simu tu tayari imeshakuwa kosa.
Mtazamaji wa Wasafi Media, baada ya madereva bodaboda kuzungumza kwamba wanawake wanapenda miserereko, Wasafi Media tumefika katikati ya jiji la Mwanza kuja kuzungumza na baadhi ya wanawake ambao wamezungumza kwamba wao hawapendi miserereko, bali wanawake ambao hawana shughuli za kujishughulisha ndio wanaopenda mserereko. Langu jina naitwa Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media kutoka katika jiji la Mwanza.
Wanawake za watu wamo wanaopenda mserereko, wake za watu kabisa walioolewa wanapenda hiyo mserereko. Akifika najua kwamba hiyo 1000 atakapoitunza itamsaidia, kumbe haina msaada wowote, bali wale wa bodaboda wanaenda kumdhalilisha, sababu wamezoea vitu vya uhuni uhuni. Na bodaboda wengi wamependa hivyo vitu kwa sababu wamejifunza juu juu, sio wengi wameenda VETA, wengi wameenda kujifunza tu juu juu. Hapo akikuta rafiki yake ana bodaboda anaingia, akishaielewa anaenda. Sasa jinsi ampate mwanamke inabidi aanze kwa hiyo jinsi ana,
Sababu ambayo inasababisha hiyo ni nini yani?
wala sio ugumu wa maisha wala nini. Hapo tuseme tu ni uhuni wake tu umemkamata. Malaya ni malaya tu, hata kama angefanyaje, hata angepata milioni, lakini ameshazoea vya kutoka kwenye mfuko wa mtu mwingine.
Sasa bodaboda wameshawaita hivyo kwamba nyewe wanawake mnapenda mserereko, labda mnaambia nini sasa bodaboda kwamba nyewe mnapenda mserereko au hampendi mserereko yani?
Ndio hicho. Bodaboda tunachowaambia ni hivi, sisi hatupendi mserereko wanawake wa aina yoyote. Mimi mama na mabinti hatupendi mserereko, ila wao ndo wanataka hivi vitu hivyo vifanyike, kwa sababu wanaona kwenda na mwanamke hata kama watakapompata kwenda naye gesti, anaona ni shida kutoa ile pesa ya chumba. Kwa hiyo anaona akishamalizana naye hapo aende ajifiche kwenye ukuta, amalize shida zake aondoke. Aidha mfate usiku kama hivyo, amalize shida zake aondoke.
Mimi naitwa Teddy Mwajombe, ni makeup artist. Sasa kama unatoka nyumbani bila hela afu ukapande pale bodaboda, afu unategemea yule bodaboda yani akupakize tu bure, na maana ni sawa sawa, una tofauti na wale wadada wanaojiuza. Kwa hiyo utakuwa kama ujitambui kidogo, pia uheshimu mwili wako, yani ujiheshimu hivyo.
Kinachosababisha ni nini wanawake kupenda mserereko? Ni nini hasa tatizo yani?
Ni uvivu wa kufanya kazi, kwa sababu kama binti unafanya kazi, unajishughulisha, unapata hela yako, huwezi kuwa na tamaa za hivyo. Yani ni uvivu na tuseme na yani utashi wao uko finyu, mawazo yao hayajatanuka sana kwenye utafutaji. Kama binti ni mtafutaji, anajishughulisha kwa hela, pesa kidogo kidogo hivi anapata, anagusa hapa hapa wapi kwa kazi zake za mikono, akamuomba Mungu. Hivyo vitu hawezi fanya, hawezi akapenda kamseleleko, hawezi akategemea mwili wake.
Kuna watu ambao hawataki kufanya kazi, wanategemea miili yao kuweza kujiuza. Kwa hiyo unakuta anaweza akachukua bodaboda nipeleke sehemu fulani, akifika pale hawezi kutoa hela. Otherwise yule bodaboda anaweza akasema twende tukamalizane. Kwa mara nyingi mimi ninavyoona hivyo, kuna wakati mwingine anaweza mtu akakaa hata kwenye ice, sio bodaboda tu. Mwingine akakaa kwenye ice ukafikia anaenda kazini, kumbe maisha yake ni ruti tu za kuzunguka.
Hawa ambao hawajishughulishi ndio unajikuta wanapenda kamseleleko. Leo anabebwa bure, kesho bure, mazoea yanaanzia hapo, mara njoo niwekee mkaa ndani, unisogezee kitanda, bodaboda huyo. Baada ya kufanya kazi ya kumleta na kumrudisha anakoenda, anafanya kazi mpaka za nyumbani, kwamba anaingiza kitanda, anahamisha kitanda, sio anahamisha nini. Mwisho wa siku ndo unakuta pale bodaboda wanatuambia sisi tunapenda kimseleleko. Hapana, ni baadhi ya wanawake.
Ulishawahi kumkopa bodaboda na ukachukua muda gani kumlipa?
Yaani bodaboda mimi kumkopa ni bodaboda ambaye niliyemzoea kwamba nimemkopa leo asubuhi kanileta kazini, jioni nampa hela yake. Siwezi nikalaza hela ya bodaboda, manake kazi zote tunazijua.
Nadhani si hapo ndo panaanzia mambo ya kwanza kwa mserereko, mwisho wa siku yanatokea kutokea.
Yaani mseleleko hauanzii hapo. Ni jinsi utakavyotaka wewe kwamba hapo mseleleko uanze, utakapomzungusha kwamba ile hela mara leo sina, mara sijui nini, anaona kama huyu dada vipi, peace, mbona kama vile inanielewa vile.
Unaanzia
Ila mi sidhani kama wanawake wote ni hivyo, tuko hivyo kwamba tunapenda mseleleko, hapana. Ni kwa jinsi wewe utakavyojiweka na we mwenyewe msimamo wako. Na iko vipi wewe na bodaboda, mna uhusiano gani wewe na yeye?
wanawake ambao wanapenda kukopa au bodaboda, mwisho wa siku la kutokea linatokea. Unadhani tatizo ni nini?
Tatizo ni kwamba yule mwanamke, yani jinsi yale msichana, sijui ni msichana, sijui ni mwanamke, unasema sisi ni jinsi unavyojiweka mwenyewe, inavyotokea kama hivyo unavyomwambia bodaboda, unamwambia bwana nishushe sehemu fulani hivi, afu baadaye unamchenga. Hiyo nahisi hiyo unaweka taswira fulani, unamjengea kwa sababu yeye yule ni mwanaume, unamjengea yeye, bwana huyu hivi vipi, na anajua kabisa nawe una kazi yako, na wewe bwana unamkopa kwa nia fulani. Umeona? Mimi nahisi ni mtu ambavyo anavyojiweka.
Unakuta bodaboda mmezoeana maisha tu yale ya kawaida, mnaishi vizuri hivyo, lakini kusema kwamba labda bodaboda mimi nitafanya naye sijui ni mahusiano, nifanye kitu chochote, sidhani. Sina mseleleko kwa kweli kwa bodaboda. Kama nimeamua kufanya hivyo, labda tumefanya makubaliano, lakini sio kwamba eti nifanye kwa sababu ya kwamba nipate unafuu. Hapana. Kuna siku unaweza ukakuta hauna chochote, ukamuomba tu bodaboda, labda naomba nipeleke siku fulani nitakupa hela yako, au baadaye nitakupa hela yako hivyo. Lakini maisha ya kukopa ni ya kila mtu jamani.